What is your experience with tape measure type of survey? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi kuhusu tape measure type of survey. Sasa huu ni surveyor ambao walikuwa wanategemea tape measure kufanya kazi yao. Mimi na appreciate sana juu wao ni babu zetu na wao ndio walitufunza. Na pia survey ili mtu ashike the basic concepts, lazima tungeanza kutoka tape measure ili hizi concepts zote zishikwe. Na pia ukiona tunatumia digital instruments, zimechukua concept kutoka survey, ni vyenye tu zimedevelop. Lakini 2024 mimi mwenyewe singe wakati imeenda na sasa hatuko 1994 ama hatuko 1954, time zimeenda na accuracy inahitajika sana. Jua vyenye tu tunaendelea mashamba zinaendelea kuwa ndogo ndogo na zaidi ndogo zaidi. Kuna wakati kwa zile tamaduni zetu kama Wamasai walikuwa wanapewa shamba na kuambiwa, "Angalia, umeona kwenye unaona hapa ndipo shamba imefika." Pia kuna mila na tamaduni zingine walikuwa nagawa shamba na unapewa jiwe, unaambiwa utupe jiwe. So kwenye jiwe inafika, hapo ndipo unaambiwa shamba imefika. Pia kuna zile Kenyatta eras surveyor ambaye ana leseni alikuwa na ile signature ya green. Sasa akiwa na signature ya green, kama Kenyatta angesema, "Shamba shika hii, nimekupea hii, kama umeambiwa utapewa hii," kama ile story ya pale jamaa pale Eastleigh opposite Mlango Kubwa. Kuna mtu hapo alipewa shamba kubwa sana na ilibidi tu amesainiwa. Kama ungesainiwa tu na ile signature hiyo kalamu ya green, shamba ulikuwa unapewa. Lakini sasa masaa ime change na watu hata kwa 50 by 100 inakuwa ngumu. So this is my policy. Kama una hire surveyor, ni vizuri kuhire surveyor, lakini lazima ujue kama surveyor amefika bei. The type of instrument anatumia ni muhimu sana kwa sababu kama tu vyenye niliwaeleza, kuna tape measure na tape measure challenge yake ilikuanga kama let's say ni kama shamba ya 8 ya 10 acres inapimwa. Shamba ya 10 acres ikipimwa, lazima tujue challenges. Kuna kitu inaitwa curvilinear. Barabara ushago huanga haziko straight. Nani nini kwa comment section ni commentie. So unakuta barabara kuna wakati na curve. Ukiangalia barabara haziko straight, so zina curve depending na terrain vyenye iko. Pia mto ushago haiendangi straight, kuna vyenye inaenda ikigeuka geuka. Na most of the mashamba ushago unapatanga uko chini, boundary yenye uko chini ni riparian, hata kama ni ya stream, na huku juu ni barabara. Sasa zikikuwa hivyo juu kama Central Province, especially Kiambu, juu kuna milima, unakutanga sasa kati ya nini, kati huko juu watu kuna barabara, alafu huku chini kuna mto. So sasa ukipima na tape measure, challenge ni tape measure the maximum inaweza kuwa ni 100 meters. Hakuna nini, sijaona tape measure ambayo iko 1 kilometer, 1 kilometer. Sasa ambao tape measure sasa kama unatumia 100 meters, ukipima kila wakati watakuwa wanapima ka area, wanadungilia ka kijiti, wanapima area ingine, wanadungilia ka kijiti, wanapima area ingine, wanadungilia ka kijiti. Ndio maana hata hizo map ukinunua hizo registry index map kama za Machakos, utapata shamba hata zinakaa ziko na shape za mandazi, zingine haziko straight, but nunua map ya Ruaraka ama nunua map ya mahali wapi, mahali kama pale Garden Estate, utakuta shamba cadastral zimewekwa, zimelainishwa, parcel zote ziko straight, barabara ziko straight, because hapo kuna nini, kuna urban planner alikuwa na walipanga plot venye zitakuwa. Umuhimu wa plot zimepangwa, amenities, kupitisha sewage, sewer line, kuweka development, kuweka barabara. Tujue barabara ni drainage, kuweka drainage inakuwa salama, na ndio maana siku hizi wana request 9 meter road. Sasa back to the tape measure. Tape measure sasa accuracy yake ilikuwa inakuwa ngumu kwa sababu surveyors walikuwa wanafanya hivi, huwa wanapima pande moja. Unaweza kuta hiyo shamba yenye mto inaenda zigzag, inaenda kombo kombo, na pia barabara inaenda kombo kombo. So most likely surveyor ataenda apime huko juu.
Akipima barabara venye inatoshana, kama barabara ni 100 meters, atagawia kila mtu 10 meters, 10 meters, 10 meters. So akigawia kila mtu 10 meters, let's say ni hiyo ya shamba ambayo iko around 10 acres. 50 by 100 hizo huwanga ni 15 meters. So shamba ambayo iko 500 meters, 500 feet, 500 feet ujue hizo ni 150 meters. So ambayo nini, so that is the accuracy. So kama shamba iko 1000 feet, 1000 feet, hiyo 1000 feet hizo ni 300 meters. So ikiwa 300 meters, kama surveyor anagawa mara 10, alikuwa anagawa kutoka na tape measure yake. After mita 10 anagawa, after mita 10 anagawa. Lakini sasa anasahau kuna acreage. Ndio maana shamba za ushago huanga ni konde, konde mpaka inafika huko chini. Ikifika huko chini pia anatumia mto. So unakuta hapo ndipo discrepancy ilikuwa inakosa. Na mimi ama nini, nimekuwa mahali shamba nimeona zimegawa, lakini hizo shamba acreage ukipima hazitoshani. So that is the experience that yenye naweza sema with the tape measure. Na ndio maana this moment tunahitaji surveyor mwenye anafika na precision equipment. Jua tuko 2024, time imeinvest. So pia surveyor lazima akuwe ameinvest ili especially kama una solve your boundary conflicts. Unahitaji, siku hizi tuna machines za siku hizi zinatumia kitu inaitwa acreage na pia zina geographical coordinates. Kwa sababu title deed haisemangi measurements, haisemangi shamba yako ni 100 feet by 100 feet, inasema acreage. So unahitaji machine yenye ikiwekwa in the four corner beacons kutumia geographical coordinates inaweza toa acreage direct, ili ujue kama hii plot inatoshana na ile, ujue ni wapi utasongesha in case of subdivision. So hiyo ndio ujumbe yangu. Lakini kuna surveyor wengine walidevelop, walikuwa wanatumia ranging rod. Wenye walikuwa wanatumia ranging rod, at least hao ilikuwa salama kwa sababu ranging rod ni mwenye anakuja na tuvijitu tatu. Policy huanga ni ukiweka kijiti moja, uweke ya katikati na uweke ingine ya mwisho. Hii ya katikati unaambia mwambie asonge ili ajue straight line iko wapi. Hao surveyors at least walikuwa wamedevelop, lakini tukiwa 2024 bado kufika bei. So hiyo ndio ujumbe yangu Njogu Surveyor. Kama una swali yote ya land subdivision, land succession, land inheritance, mutation form, approvals, application ya caveat, ama story yote ya survey imelemea surveyor yote ama cadastral survey ya pale Nairobi, pata namba yangu, wasiliana na mimi, nitakusuluhishia na hata pay. Pia kama unataka kuwasiliana na mimi, nimeacha namba yangu hapo comment section. Kama unataka kuwasiliana na mimi, unalipa 500 shillings, alafu tunaweza kuongea. Hiyo inanisaidia niweze kuchagua wale client wako serious na wale wanataka tu kunipigia simu kufish for information. After wamefish, sasa kama una fish information, kufish for information si vibaya, lakini sasa ukifish information uniongeleshe 18 minutes, alafu ushaniongelesha 18 minutes na umeenda na masaa yangu, si unaona nini? Mimi pia mimi nita lose, kwa sababu nikiongea na client 18 na wote nimeongea na client 20 na wote wanataka tuongee 18 minutes na ni information wana fish, si unaona itakuwa mbaya? Ndio maana nimekucreatia content, nimejibu maswali zote. Pitia hizo swali zote. By the time unapitia hizo swali zote, na I'm sure nitakuwa nimecover most of the things ya survey. Lakini if you feel that you really need my advice, my concern, unanunua shamba, unataka nikutake through you are nini, zote sibagui. Hata kama unanunua shamba ya mita 10 ama mita 1000, mimi yangu unanilipa 500, tunawasiliana. Alafu the next thing ukitaka tufanye due diligence, ni kutake through the other processes, si utaniita nifanye mboka kwa ground. Ujue consultation fee is not my main thing, just the way I have to educate the community and I still have to respond. Lazima to communicate. The only way we communicate ni kuniongelesha kwa comment section na nini. Kama unataka, umesikia kitu nimekosea, I'm a human being mwenye yukosea, but nini, I'm open to positive criticism. Enda pale kwa comment section, comment and I'll be happy kukurespondia. I respond to all the comments. Njogu Surveyor, namba yangu iko hapo, haso mboka yote ya survey niko. Thank you.